Hii ni kama package ambayo unaibeba kwa ajili ya safari nyingine, na package hii itawahusu watu wote na hata ambao tuko mahali hapa. Hii package ni ya msingi sana kwetu. Hii ni ya kwenda nayo. Ukitoka hapa, nenda na hii package, nenda na hii package. Na kitabu chetu ambacho tutakisoma ni Wakolosai sura ya 4, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati. Anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Narudia, anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni Paulo anawaandikia Wakolosai, anawaandikia Wakolosai na ni maagizo anayatoa kwao. Anawaambia enendeni, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Hasemi ya wale walio ndani, walio nje. Unaenda kwa hekima mbele ya watu ambao wapo nje. Anasema mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati. Sehemu nyingine anasema kwa sababu zama hizi ni za uovu, zama hizi ni za uovu. Lakini anasema enendeni kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda huko nje, tunapoenda kuna watu wana hekima kuliko sisi, kuna watu wana maarifa kuliko sisi, kuna watu wana ujuzi wa mambo kuliko sisi. Lakini Biblia inatuagiza tuenende kwa hekima kati ya watu hao walioko huko nje. Wana vitu vingi. Tunapozungumza nje, tunazungumza dunia ambayo tunaenda kuikabili, tunazungumza mazingira mapya ambayo tunaenda kuyakabili, watu wapya ambao tunaenda kuwakabili, mataifa ambayo hawajamjua Yesu tunaenda kuwakabili. Anasema enendeni kwa hekima mbele ya watu kama hao, enendeni kwa hekima mbele ya watu kama hao. Tuwe wajanja, tuwe wenye hekima sana tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pakeji yangu ya kwanza, andika hii pakeji ya kwanza au mambo ya kwenda nayo ya kwanza ni hekima. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kwenda nalo ni hekima. Nenda na hekima unapoenda, nenda na hekima unapoenda, popote unapoenda, nenda na hekima. Hekima itakuhifadhi, hekima itakulinda, hekima itakuwezesha kusimama mahali popote. Nenda na hekima unapoenda. Kuna watu wazima, kuna watu watoto, kuna vijana wakati, kuna wazee sana, kuna wenye cheo wasio na vyeo, kuna wasomi na wasio wasomi. Nendeni kwa hekima huko mnakwenda. Msije mkaenda kwa sababu mna elimu kuliko wao. Msije mkaenda kwa sababu mmejaa roho au mmeokoka zamani kuliko wao. Enendeni kwa hekima. Mtumishi wa Mungu Sulemani alitambua hilo, akaomba hekima kwa Mungu. Kwa nini tunapoenda kuna watu ambao tutawaongoza, kuna watu tutawakuta, kuna wazazi wetu wengine hawana shule, hawajasoma, lakini tukienda kwao eti kwa sababu sisi ni wasomi, tukaongea nao kwa jeuri na kiburi, tutapoteza baraka zao. Twendeni kwa hekima kule mtaani, twendeni kwa hekima kule kwa wazazi wetu, twendeni kwa hekima mahali popote tunapoenda, tusiache hekima. Utakuta watu wanaishi holela holela, watu wanaishi bila utaratibu, watu wanaishi kwenye maisha ambayo unajiuliza wako Sodoma au wako Gomora au wako nchi gani? Wanaishi wanavyojisikia wao. Sisi tuliotoka chuoni, tuliotoka na Mungu, tuenende kwa hekima kule. Tukiwakuta wanaishi maisha yao, tusiige maisha yao. Tukiwakuta wanaishi tamaduni zao, tusiige tamaduni zao zenye uharibifu. Tuenende kwa hekima katikati yao. Kuna vitu natamani ufanye, lakini kwa sababu ya hekima atafanya. Kwa hiyo tuenende na hekima kuna kwenda. Usiende kama msomi tu, lakini tafuta hekima ndani yako. Tafuta hekima ya Mungu kwamba okay, Mungu naenda huku ninakwenda, nitaishi vipi na watu hawa? Tunatoka mahali hapa, wewe ni finalist leo. Unapotoka Kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Pakeji ya pili anasema nendeni kwa hiyo kwa mimi ninapopatia patakiongezea. Cha kwanza tuambie hekima, cha pili nidhamu, cha pili nidhamu. Enendeni kwa nidhamu huko nje, alafu mkiukomboa wakati. Enendeni kwa nidhamu, enendeni kwa nidhamu. Tunaenda nje ambapo wako watu wengi. Tukikosa nidhamu binafsi ya maisha yetu, tukikosa nidhamu binafsi ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, tutapoteza direction ya kiungu na ya maisha yetu binafsi. Tukikosa nidhamu, tutaipoteza direction ya kiungu ndani yetu na maisha yetu binafsi. Ukikosa nidhamu, huwezi kuwa na mwelekeo. Uwe na nidhamu katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, nidhamu katika muda. Uwe na nidhamu katika mambo haya, nidhamu katika muda. Hapa nakwambia nendeni kwa hekima ili mkiukomboa wakati. Manake muda unahitaji nidhamu ili utunzwe. Ukikosa nidhamu ya muda, ukikosa nidhamu ya muda, umepoteza vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwenye uchumi nasema time is a scarce resource. Time is a scarce resource. Ni rasilimali adimu. Time is a scarce resource. Rasilimali adimu. Ukishindwa kuitunza, kutunza muda, kuthamini muda. Sasa hivi tumefikishwa hapa ni saa 8 kwa sababu tulishindwa kutumia muda vizuri. Lakini tunapoenenda tusifanye makosa ya muda. Nidhamu ya muda uwe nayo binafsi. Uamke saa ngapi, ufanye nini, utumiaje muda wako. Kuna vitu vingi vizuri vipo kwenye muda. Ukienda huko nje, vitu vingi vizuri vitachukua muda wako, vingi vitachukua muda wako. Angalia namna gani ya kukomboa muda katika vitu ulivyo navyo. Kuna vitu vinaitwa utandawazi, vinachukua muda. How many hours do you spend in your media? Masaa mangapi natumia kwenye media? Masaa mangapi natumia kwenye tamthilia? Masaa mangapi natumia kwenye movie na vitu vingine? Na muda wako na Mungu kiasi gani unautumia? Muda uliompa Mungu ni upi? Muda uliompa tamthilia ni upi? Muda uliompa kitu chochote? Angalia muda wako na umanage vipi. Tuwe na nidhamu ya muda tunapoenda. Tusipoteze muda. Tusipoteze muda. Watu wanauthamini muda kuliko chochote. Tukiwa na nidhamu ya muda. Nidhamu ya pili ambayo tuwe nayo, nidhamu ya kujua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Nidhamu ya kujua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Very very important. Hiyo nidhamu hakikisha unayo. Hiyo nidhamu hakikisha unayo. Nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kuna sehemu atataka ufanye kitu fulani. Ukiwa na nidhamu utajua hiki sio cha kufanya. Kwa sababu unapotunza nidhamu kuna vitu vitatokea katikati vyenye kuharibu muda wako, vyenye kuondoa thamani wako. Ili utunze thamani ya muda wako, ili utunze nidhamu yako, lazima ujue nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Wakati Sulemani anamwambia Mungu, nipe hekima nijue nini cha kufanya na nini nisikifanye. Kuna vitu vitakuja katikati yako, nakwambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, utafanya kila kitu. Jiwekee nidhamu binafsi kwenye maisha yako. Nidhamu zako binafsi ni kugundua vitu gani vya thamani kwenye maisha yako. Nidhamu binafsi ni kujua vitu gani ni vya msingi kwenye maisha yako. Ukiweza kujua vitu vya msingi, mambo gani ni ya muhimu kwako, utatunza nidhamu. Ndio maana tunakwambia vaa hivi, kwa sababu huna nidhamu binafsi, utaingia kwenye nidhamu zao, utavaa wanavyotaka wenyewe. Tembea hivi, utatembea kwa sababu unataka utembee hivyo, lakini ukiwa na nidhamu binafsi utalinda miiko ya kwako. Kuna principles za kila mmoja wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ana principle ambazo huwa anazilinda. Kuna sehemu ukinigusa umenikosea, nami siwezi kutoa siri ambayo huwa natembea nayo. Hiyo ni nidhamu binafsi ya kwangu. Kuna separate issue. Tunasema kila binadamu ana self mechanism defense. Kuna kitu anajilinda nacho ambacho hicho hawezi kuitoa, kama ni siri ya mafanikio yake hawezi kuitoa. Linda nidhamu ya kujua nini cha kufanya, nini sio cha kufanya. Namba tatu, kuna nidhamu, nidhamu ya fedha ukawe nayo. Nidhamu ya fedha ukawe nayo. Unapoenda kutembea huko nje, anasema nendeni kwa hekima huko nje, nendeni kwa nidhamu huko nje. Kuna wale wanatumia fedha hawajui, hawana nidhamu binafsi ya kifedha, hawajui kulinda mapato na matumizi wanayopata. Wewe uwe mmoja mtu mwenye nidhamu ya kulinda fedha zako, namna gani ya kutunza mahesabu. Sisi ni wasomi, namna gani ya kutunza mahesabu, namna gani ya kutumia, namna gani ya kuhifadhi, namna gani ya kutafuta fedha. Kuwa na nidhamu. Ukipata kidogo Sana kuliko kile unachokipata. Wekeza, ukiweza kuwekeza unapoenda wekeza. Katafuta namna yote kutengeneza pesa kwenye maisha yako, namna yote kukuza kipato kwenye maisha yako. Uwe na nidhamu binafsi ya kifedha. Ukiwa nazo hizo tatu zitakusaidia. Jambo la tatu katika yale ambayo nilikuwa nayapangilia kama mtiririko wangu, nimesema jambo la kwanza ni hekima, jambo la pili ni nidhamu, jambo la tatu andika tabia. Enenda ukiwa mwenye tabia njema. Tabia, tabia. Uwezo unaweza kufanya bora kuliko wengine. Uwezo unaweza kufanya bora kuliko wengine, lakini tabia ikakutunza katika ubora. Ability, talent that you have, kipawa na kipaji ulicho nacho inaweza kukupa ubora na heshima, lakini kinachotunza heshima na ubora ni tabia ulionayo. Watch your behavior, angalia tabia yako, your character, tabia ulionayo. Ukoje wewe kwenye maisha ulionayo? Ukoje katikati ya watu? Tabia yako ikoje? Is it reflected behavior or not? Ni tabia inayovutia au ni tabia ambayo inawaondoa watu kwenye maisha yako? Tabia tulizonazo zinaweza kufanya tuwe bora, hata kutoka mahali hapa, tabia ulionayo inakuhifadhi vipi? Angalia tabia ulionayo. Je, ni mkorofi sana? Je, ni mchonganishi? Je, ni mtu mwenye utani na mzaha? Je, ni mtu ambaye unajiachilia unaweza wewe? Tunza tabia yako. Ask your friend, muulize rafiki yako, tabia yako ikoje? Unaijua tabia yako wewe? Angalia, can you attract people in your life? Aina ya watu unao attract kwenye maisha yako ni aina gani ya watu? Aina ya watu wanaokuja kwako ni aina gani ya watu? Kundi ulilolibeba lina reflect vipi watu? Watu uliozunguka nao, marafiki zako, tukiwatoa nje tunasema, "Hey, yule dada fulani tabia yake, awe kaa mbali naye kabisa, ana tabia ya ajabu sana yule dada. Yule dada ni mtu ambaye friji haligandishi, yule dada sio kaa naye. Yule kaka, ai, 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 yule kaka ni kama mdada vile, tabia yake." Anasema tulipomwona tulitamani maisha yake, tulipomwona tulitamani tuwe kama yeye, kwa sababu anatuattract wengi, anatuvutia wengi, the way anavaa, the way anaongea, the way anawasiliana na watu, jinsi alivyo tu, tabia yake ni mvuto, tabia yake ni mfano, tabia yake ni ya kuigwa. Angalia tabia yako, what is your character? Tabia inaweza kubeba na mambo mengi sana, namna gani unaongea, namna gani unavaa, namna gani unawasiliana na watu, hizo ni tabia. Wakati najifunza somo hili nikasema kuna vitu naweza nikavilinda, lakini tabia kwangu ni ya muhimu sana. Kuna vitu naweza nikavilinda, lakini tabia yangu ni ya muhimu sana. Huwa nalinda tabia kuliko kitu chochote. Ninapoonekana kwa watu wananivalue vipi? Muulize mwenzako tena, watu wanakuthamini vipi? Wanakuchukuliaje? Hebu akujibu dakika moja, akujibu dakika moja. Ni muhuni? Ni msela? Ni msanii? Ni mjanja? Tabia yako. Tunapoenda kuna watu wana certificate bora kuliko sisi, wana vyeti vyenye GPA ya 5.0. Angalia GPA yako, angalia GPA yako. According to your GPA, can you attract people? Kulingana na GPA yako unaweza kupata kazi. Okay, tunaenda kwenye watu wenye GPA kubwa, tunaenda kwenye watu ambao ni wachungaji, ni watu wakubwa, ni watu wenye kwa maarufu, lakini tabia yako wewe itakupa kibali, tabia yako itakupa nafasi, tabia yako itakupa nafasi fulani, utakuwa respected because of your behavior. Mimi huwa nalinda sana, huwa nalinda sana watu waliokaa karibu na mimi, huwa nawaambia kabisa, unaweza kuniharibia future yako kwa tabia zako, unaweza kuharibu kila ulicho nacho. Biblia inasema enendeni kwa hekima, enendeni mkiwa wenye nidhamu katikati yao. Mahali pa kusema ndio mkaseme ndio, mahali pa kusema hapana mkaseme hapana, mahali pa kukataa mkakatae. Tabia.
So kila kitu unalokufanya, vingine linda tabia yako. Hivi mimi nikoje? Nini kimenibeba? Nini kimenibeba? Nini kimekubeba? Eti, nini kimekubeba? Wahitimu. Naomba niongee na wahitimu kidogo. Nini kimekubeba mhitimu? Wizi, yani nikikutafuta wewe, nini kimekutambulisha? Nini kinakutambulisha wewe? Nini kinakutambulisha wewe? That is your character. Na kuidentify mahali popote utakapokwenda. Nini kinakutambulisha mbele ya watu? Nini kinakutambulisha? Fanya meditation, jiulize, hivi utambulisho wangu upo kwenye nini? Utambulisho wangu upo kwenye nini? Jambo la nne. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ule mstari wa 6. Jambo la nne, ule mstari wa 6. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Neno letu hapa, pointi yetu ya nne, angalia lugha yako. Angalia lugha yako. What is your language? Lugha yako ni ipi? Lugha yako ni ipi? Lugha yako ni ipi? Maneno. Anasema maneno yenu yajae nini? Munyu, yakolee munyu. Munyu ni chumvi. Munyu ni chumvi, yakolee chumvi. Yakolee munyu, tena yamejaa neema. Maneno yetu yamejaa neema. Angalia mnavyoenenda huko nje. Je, maneno yenu yamejaa neema? Maneno yenu yamejaa neema. What is your language? Popote unapoenda, utaangalia lugha ya huyu ni ipi? Muulize mwenzako, do you have your own language? Maneno hatuyaweki kwenye kundi moja, lakini maneno ni namna gani unaongea, lugha yako ndani ni ipi? Tukitaka kutafuta wewe, lugha yako ni ipi? Ni mtu wa kulialia au mtu wa kushindwa au mtu wa kukata tamaa au mtu ambao unawachosha watu unapoongea? Lugha yako ni ipi? What is your language? Wakati najifunza nikasema, siku zote niliwapa ushuhuda wale ambao wako hapa, wakati naenda kufanya interview chuo cha Mwenge, naenda kufanya interview, waliniuliza okay, nilifanya interview yangu nikamaliza. Nilipomaliza interview, aliondoka baba mmoja pale, akaenda kule mtaani, akaulizia hivi huyu jamaa yukoje? Muulize mwenzako, hivi tukienda kuulizia habari zako, tukakupa kazi, utaajiriwa kweli? Hivi tukienda kuulizia habari zako, utaajiriwa kweli? Walienda kudadisi, hawakuishia kunisikiliza. After making my presentation, nimemaliza pale, wakaondoka. Akaondoka mtumishi mmoja afanya kazi, ni dokta kabisa. Akaenda kuulizia niliko nafanya kazi sehemu nyingine, akaulizia huyu jamaa sifa zake zikoje hapo? Akauliza swali lingine, vipi hapendi wadada? Niliulizwa hilo swali, vipi huyu, kwa sababu university bwana wapo wadada wa kila namna, si ndio? Eti wakaka, si ndio? Hapendi. Sasa huyu ni lecturer, ana wanafunzi wa aina zote. Sasa walipoenda kuulizia walipata positive result. Walipokuja wakaniajiri kwa sababu ya positive result walizozipata nje. Sasa tukienda kuuliza habari zako, lugha yako mtaani ikoje? Ni yule mama ambaye dada fulani anajifunga kitenge kimeweka kwenye kiuno, anamshikia mtu hivi, wewe utanikoma, sio mama, sio baba, sio binti, sio kijana, wote anajibizana nao vibaya. Huyu binti mtaani ameshindikana, ni pilipili. Yaani maneno yake hayajajaa munyu. Alipo mtaani yuko shagara bagara, tabia yake haieleweki. Sasa angalia the way unaongea na watu. Unapoongea na watu ndivyo watakavyokutambua. Unapoongea na watu ndivyo watakavyokutambulisha. Unaongeaje nao? Lugha yako ikoje? Maneno yako yakoje? Misemo yako ikoje? Umejaa maneno ya kiuni matupu.
Ukiongea watu wabarikiwe, ukiongea watu watamani waendelee kukusikiliza kwa sababu ya maneno yaliyojaa Mungu. Haleluya! Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Time management, komboeni wakati, msiende tu kiholelaholela. Mtatoka chuoni, mtaenda huko mtaani. Hii ni faida kwa wote watakaobaki, mnaondoka. Mnapoenda huko mnakoenda, nendeni kwa hekima mbele yao, nendeni kwa nidhamu mbele yao, nendeni kwa unyenyekevu mkubwa mbele yao. Msijinue, msijikweze, itawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umefika mwisho. Natamani niombe maneno haya, niombe mambo haya machache kabla sija kujibu risala. Nitaomba na nijibu risala. Naomba nijue kwanza kama yuko mtu mmoja hapa ambaye hajampa Yesu Kristo maisha yake kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba nikuombee kama uko mahali hapa, na nimefundisha mambo haya yote manne ambayo kwetu ni faida. Kuna vitu haviwezi kuingia ndani yako kama huna Yesu. Kuna vitu huwezi kuvipokea kwenye maisha yako, huwezi kuwa navyo kwenye maisha yako kama huna Yesu. Nilijifunza kitu hichi. Nimeokoka mwaka 2011 tarehe 23 mwezi wa 3. Wakati naokoka, kabla sijaokoka nilikuwa msela mzuri sana. Mimi nilikuwa napenda mitaani, naingia disco nachezea muziki. Yaani nikisikia kuna disco sehemu yote nipo. Yaani sikuwa nakopesha. Nikigundua sina haja ya kuingilia mlangoni, natafuta dirisha hata kama lile pale. Natafuta engo yote nipite niingie ndani. Nikacheze muziki. Nikifika kule nisogee tu nyuma ya mdada nikaekae tu hapo. Lakini sikuwahi ona faida yoyote. Sikuwahi ona faida yoyote. Sikuwahi ona faida yoyote zaidi ya kuwa msela na mtoro shuleni. Ilikuwa mimi nikifika siku ya ibada, mimi nishachomoka. Shule yetu ilikuwa ni porini, nishaingia kwenye maembe ya watu huko, nishaparamia maembe ya watu. Piga maembe na maparachichi. Kata miwa ya watu huko mimi. Yote yalikuwa maisha nje ya Yesu. Darasani sikuwa vyema kwa sababu ya maisha niliyokuwa nayo. Tabia zangu, wazee wa hip hop, mimi nilikuwa mwana hip hop mzuri. Nilikuwa na flow hip hop kweli kweli, za mapenzi zile. Lakini nilipompa Yesu maisha yangu, aligeuza kila kitu. Naweza nikaishi leo, nazungumzia hapa, nafundisha, ni mwalimu. Lakini nilipompa Yesu, kuna mambo yalianza kunyoka kwenye maisha yangu. Kuna vitu vilianza kwenda sawa. Hatima yangu ikaanza kunyoka. Familia ambayo hakuna wasomi, alipatikana msomi. Destiny yangu iligeuzwa. Maneno yangu yaligeuzwa. Tabia yangu iligeuzwa. Nidhamu yangu iligeuzwa. Lakini kwa sababu niliamua kumpa Yesu maisha yangu. Leo utaenda mahali popote unapoenda, kwa sababu ya uwezo ulionao ukajiona bora, lakini uwezo wa kibinadamu is limited, is unlimited. Umewekewa mipaka, lakini uwezo wa kimungu is unlimited ability. Uwezo wa kimungu hauzuiliki, hauna mipaka. Wa kibinadamu kuna sehemu utafika utakwama, utafika sehemu utashindwa. Kuna namna utapambana, ujitahidi, upambane, ujitahidi, upambane, ujitahidi, hautaweza kwa sababu uko nje ya neema. Ukiwa ndani ya neema ya Kristo, kuna baraka unazipata kwenye maisha yako. Kwa niombe kama kuna mtu yuko hapa hajampa Yesu maisha yake, hujampokea Yesu, hii siku ya leo iwe sehemu yako ya maisha, kwamba leo nimemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwamba alikufa msalabani akazikwa kwa ajili yangu. Graduation hii inaweza kubadilisha hatima yako yote ya maisha, hatima yako yote ya maisha, hatima yako yote ya maisha. Your future is better than your today. You must know your future. Kesho yako ni bora sana kuliko leo unayoiona thamani ya kuishi maisha unayoishi, maisha ya michezo, maisha ya ulimwengu. Leo itakuwa bora sana, lakini kuipata kesho iliyo bora inakuhitaji kuwa na Yesu Kristo kwenye maisha yako. Dunia unaweza kupata kila kitu, but if you have Jesus in your life, you have everything in your life. Kama hujampokea Yesu, nikukaribishe. Kama hujampokea Yesu, inua tu mkono wako. Kama hujampokea Yesu, inua mahali ulipo. Jamani, usimwonee aibu rafiki yako. Kama Mpokea Yesu, inua mkono juu.
Somebody was before.
Iya mama.
Kama hujampokea Yesu, inua mkono juu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeokoka wote, mimi nitaomba, lakini hiki ambacho nimekisema ndio thamani kubwa kuliko vyote kwenye maisha yako. Huko unakoenda, nenda na hichi, kitakusaidia maisha yako. Bwana Yesu.